Ni saa 7 mchana. Hujambo na karibu. Naitwa Jupiter Mayaka. Baraza la Magavana limeipa Wizara ya Fedha muda wa wiki moja ili kuzipokeza kaunti zote 47 zaidi ya shilingi bilioni 85. Baraza hilo limetishia kuchukua hatua iwapo suala hilo halitatekelezwa. Baraza hilo limesema kuwa tangu mwezi Januari hadi mwezi Machi mwaka huu kaunti hazijapokea fedha. Akiongea wakati wa hotuba kuhusu utayari wa kaunti kukabiliana na janga la virusi vya Corona, mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana Profesa Anyang' Nyong'o amesema kuwa kuchelewa kwa fedha hizo kumehitilafiana na shughuli za kukabiliana na janga hilo. Serikali imetoa ratiba ya kuwapa chanjo ya Corona wanariadha 3500 kote nchini kabla ya matayarisho yajayo ya hafla za kimataifa. Waziri wa michezo Amina Mohamed aliongoza hafla ya kuwachanja wanariadha hao hapo jana, akisema kuwa makocha pia watachanjwa. Shirikisho la soka nchini FKF likianza shughuli ya kuwachanja wachezaji wake hii leo na hapo kesho. Wachezaji wa klabu ya ligi kuu nchini watachanjwa hapo kesho. Kulingana na Waziri Amina, shughuli nzima ya kuwachanja itakamilika siku ya Jumanne wiki ijayo. Wafanyabiashara katika kaunti ya Tana River wanaendelea kuhesabu hasara kutokana na uharibifu wa barabara ambao umesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo na sehemu mbalimbali za nchi. Wanalalamikia kuwa lori za kuwabebea mizigo kutoka mashambani zinakwama kwenye barabara hizo, zingine zikilazimika kutumia barabara mbadala ili kufikisha bidhaa kwenye soko. Wanaoathirika zaidi ni wafanyabiashara wanaouza mazao ya vyakula ambavyo huharibika haraka, kukiwemo mboga na matunda. Pia wanunuzi wanalalamikia kuongezeka kwa bei ya bidhaa. Na aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Kamkunji katika kaunti ya Nairobi, Ibrahim Ahmed amefariki. Ahmed almaarufu Johnny amefariki mapema hii leo katika hospitali ya Coptic baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kifo chake kimethibitishwa na familia yake. Ahmed ameombolezwa na baadhi ya viongozi kukiwemo chama cha ODM ambacho kimemtaja kama kiongozi mkakamavu na mkweli. Nitakomea hapo kwa sasa. Naitwa Jupiter Mayaka.